Hapo tuje tuwasubiri waje.
Mm.
Ndio. Hapo tuwangoje tu.
Sawa.
Nafikiri watakuja. Taarifa wanazo. Tunawasubiria kwa hamu.
Ukiona kabisa bila shaka watafika.
Sawa, ngoja tuwasubirie.
Mama, nataka nikuondoe wasiwasi. Hili swala lako ndio huyu mama.
Ndio huyu. Ni watoto hao.
Hili swala lako.
Sawa.
Pole sana.
Mm.
Lakini hakika imefika vizuri salama. Na hakuna kitakachoendelea tena.
Sawa.
Huyu ndio mwanasheria ambaye nimemuita kwa ajili ya kusaidia juu ya swala lako, kwa sababu hilo swala lako ni kitu ambacho iko juu ya uwezo wangu.
Mm.
Odi odi.
Karibuni sana. Ni hawa vijana hawa.
Asante.
Kaeni hapo chini nyote.
Odi mheshimiwa mwenyekiti.
Hawa ndo magwiji. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Chini hapa chini.
Nakaa chini hapo.
Mwenyekiti jamani.
Chini.
Hawa si ndio wasumbufu wako?
Ndo hao hao.
Ndio.
Nyinyi ni watuhumiwa.
Ni chini.
Kaeni chini hapo. Unapoingia ofisini mje kwa nidhamu na heshima na hali na juu. Kwa sababu hapa tupo ofisini, ni ofisi ya serikali.
Sawa, lakini mwenyekiti jamani, si tunakosa gani sasa?
Nisikilize. Ukiendelea kunibishia nitakuweka chini ya ulinzi na nitakupiga pingu. Sasa hivi.
Haya.
Hawa ndio watu wetu.
Ndio
Wote ni mashemeji yako.
Ndo hao hao.
sawa kabisa.
Shemeji yako mkubwa ni nani kati yao? Ndio huyu hapa.
Huyu hapa. Mm.
Huyu ndio chochezi.
Jamani mwenyekiti.
Amka, amka.
Jamani, shemeji, no, nataka kwa office kazini.
Piga magoti.
Na hivi nakosa haki. Nimekosa nini yani, nimekosea nini jamani?
Halo. Hapo anaonekana ana kiburi eh?
Sana.
Anaonekana ana kiburi.
Inaonekana kiburi kweli.
Sikiliza. Ni mnanitambua? Unanifahamu?
Mheshimiwa mwenyekiti wetu jamani.
Sikiliza sasa nachotaka nikwambie. Unapoona hapa tumekaa ni bodi ya uongozi imekamilika. Acha mambo yako. Ni hivi. Tulichowaitieni hapa, huyu mama mnamtambua au mtambui?
Ni nani yenu?
Ni nani yenu?
Huyu shemeji.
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 Wewe mbona unaongea una sita kati wewe ni mkubwa?
Huyu ni shemeji huyu mwanangu huyu si mdogo wangu kabisa huyu.
Sawa. Mnatuma ambayo inawakabili ya kutaka kumnyang'anya mali zake tofauti, yani kinyume na sheria. Baba yako shemeji kaka yenu amefariki. Amemwacha huyu pamoja na mtoto mdogo ambaye ni mtoto wako anasema. Lakini leo mnaenda kinyume na sheria, mnataka kumnyang'anya zile mali ambazo mume wake ameziacha. Sasa nimewaiteni hapa ofisini ili niwape onyo ili swala lisijitokeze tena kwa mara nyingine. Endapo ikijirudia usumbufu unaotaka kumletea, sheria itafuata mkondo wake. Tena wewe ambaye ni shemeji mkubwa, wewe ndiyo chochezi unaowapampa hao wenzio waende kufanya hayo maasi.
Mheshimiwa, hapana, mimi sihusiki.
Au
Kesi ikiangukia kwako utajua jinsi gani utakavyotenda.
acha nichukue picha yake maana
Jamani, huyu ni nani sasa?
Huyu ni mwanasheria amekuja kwa ajili ya swala.
jina lake nani?
Jina lake anaitwa nani?
Mimi mwenyewe.
Ana
Unaitwa nani?
Mheshimiwa shemeji, huko tusingefika
tayari.
Ii.
shemeji.
Jina lako nani na
Tayari.
Sasa shemeji, hapa tumefika mbali unajua.
Lakini nyie ndio mmeyataka nyie wenyewe.
Yaani umeamua kabisa kutuleta ofisini.
Jamani, shemeji huyu.
wanaosumbua ni wakina nani kati yao wote?
Huyu hapa na huyu hapa. Na huyo ila sio sana huyo.
Sasa sikiliza.
Sasa hapa mwanasheria wapige picha wote, wangeweza wakatoroka wote kabisa.
Katibu juno tumanye tulibeke ano tutoka tugiai.
Piga picha. Sasa tuende wapi?
Taarifa kuanzia leo hii, usumbufu mnaomletea huyu mama kacha koma uishe kabisa.
Na iwe mwanzo na mwisho.
Serikali huyu mama imemuweka kwenye mikono yake. Endapo ikijitokeza tena kaleta hapa taarifa, tutawaweka ndani miaka 60. Tutawaweka ndani miaka 60. Na mimi mwenyekiti na mwenu nadhani mnanifahamu.
Mwenyekiti.
Sitaki kuhojiana na mtu.
Shemeji ogamba mazima.
Nimeandika.
Mheshimiwa mwenyekiti, mimi kwa kweli hawa ndio walikuwa wananisukuma. Nyie mkateka matao. Yaani msiniweke kwenye matatizo.
Sikiliza, nisikize hapa. Nisikilize. Ndio walipokuwa wanakuweka kwenye majaribu unayoongelea. Ulitoa taarifa kwa mwenyekiti?
Lakini kabisa mimi shahidi ni Mungu, shahidi Mungu. Shahidi ni shemeji. Shemeji kazi zote ni kwambia shemeji, useme ukweli shemeji usifike hatua. Mimi jamani, shemeji sikuja nikwambia ukweli kabisa kwamba mimi sikuja nikakwambia taarifa za kwanza.
Sawa. Je, ulimsaidiaje shemeji yako na wakati wewe ulikuwa mtu mkubwa?
Toka kama la mfungu.
Ulitushauri wewe.
Ndio ya kwamba mje mfanye
Alitushauri
Wewe mtine Mungu. Si mlikuta nimekaa.
Simama kwanza, usimame.
Alifanyaje? Simama.
Alitushauri.
Simama sasa, si kuongea umekaa, simama. Unabishana sheria.
Alitushauri. Alitushauri.
Alifanyeje? Unaleta masiara.
Wewe ni shoga?
Alifanyeje?
Mbona cheka cheka ofisini hapo?
Alitushauri
Kwamba mfanyeje?
tumnyang'anye mali.
Shemeji yenu.
Choka bojo.
Mwenyekiti, unaona?
Mheshimiwa mwenyekiti, but hivi shemu kweli silikuja nikakupa taarifa. Choka bana bangu. Shemeji, naomba unisamehe.
Nini kule alichokiongea kule aliwashauri.
Mheshimiwa.
Nataka kitu kimoja. Nisikilize, mimi kama mwenyekiti naongea. Mniambie hapa, mwanasheria yupo, katibu wangu yupo, wasikie. Kama mnakubali kosa mlilifanya kweli, mnakiri au hapana mkufanya.
Kabisa tunalikiri.
Mnaongea nini juu yetu?
Mtusamee.
Mnatuambia nini?
Sasa mathalan kama mimi, maana jukumu hili mheshimiwa, naona wameniachia mimi kwa sababu ni mkubwa. Wakati matumu mkandetile mkashangashota bentako na katukona kwa mwana ni.
Ongea nini yani?
Yaani mheshimiwa, naomba mnisamee. Mimi kama mimi shemeji yangu na kuhakikishia mbele za mwenyekiti na pamoja na mbele za mwanasheria na katibu wake, mimi shemu nitasimamia haki zako na mwanao, kwamba hutonyang'anywa chochote, kwa sababu mzigo umeniachia mimi, si umeniachia mimi. Asante kwa sababu mimi ni mkubwa kwenu.
Taarifa. Chukua maelezo na
Yaani kweli ndugu mwenyekiti, lakini tunaomba msamaha.
Sisi hatuna shida, tumewaita kwa ajili ya kuwaonya, hatujaja kuwahukumu.
Hatutorudia tena.
Ila hii ni onyo ya kwa
Aturudii, mimi sirudii kwa upande wangu.
Haturudii kabisa.
kitakachofuata mkiendelea kumfuatilia huyu mama, nyote tunawaweka ndani miaka 60 kwa mujibu wa sheria.
Hamna, si unaona hata tumepiga na magoti jamani, tuhurumie.
Bahati nzuri nimechukua picha zenu.
Shem, naomba unisamehe Shem. Asante sana mwenyekiti. Mimi haki ya Mungu nasema ukweli mbele za Mwenyezi Mungu.
Basi nendeni, ondokeni, rudi nyumbani.
Sirudii ujinga Shem. Siwezi kurudia.
Haya.
Ole wenu, ole wenu nyinyi.
Ole wenu.
Nimemaliza.
Haya.
Na ole wenu nimechukua picha zenu, kumbuka.
Hapana, kuwa na amani. Yaani siwezi kurudia ujinga.
Nisikilize.
Nitaisimamia hii haki.
Mimi ni kiongozi.
Hai, simamia wewe ndio ulipaswa usimamie.
Atakayeendelea kukusumbua tena, niletee taarifa na nitaitisha mkutano.
Mm. Sawa.
Hakiki umewahi kwenye mkutano kwa sababu ajenda namba moja ni ulinzi na usalama, na ndio swala yote haya yanatakiwa yaongeleke kwenye hilo swala.
Mm. Ila asante sana mwenyekiti.
Asante, tunashukuru watu wa
Asante.
Usijali sana.
Mdogo
ubarikiwe sana.
Karibu sana.
wako huyu.
Huyu ni wifi yangu, huyu ni mtoto wangu.
Na yeye anaangaliwa na wale.
Eh.
Sawa na watu waliojipumbavu, yaani wamezaliwa mtoto wa kike. Kamuunga mkono wifi yake.
Ila nashukuru sana kwa kweli.
Sasa karibu sana.
Ah.
Karibu sana.
Karibu sana.
Haya, ngoja si tuende nyumbani.
Sisi tupo kwa ajili ya kutimiza wajibu. Usiwe na wasiwasi, endelea wewe, endelea na masomo,
Mm.
Asante.
usiache masomo hata kama umejitokeza mambo gani.
Soma.
Na mara nyingine ukiona mambo yamekuwa changamoto mama, sisi ni uongozi, tupo kwa ajili yenu.
Na tutamsaidia mtoto.
Tushirikishe, tuone serikali itakusaidiaje.
Unasoma darasa ngapi? Darasa la ngapi? Jitahidi.
Haya, asante.
Haya, atakeni safari njema.
Haya, ngoja si twende.
Sawa, nenda salama.
Eleze shida zako
Haya.
Sasa hivi
wewe, asema njoni tusemezane, yeye Bwana, mweleze shida zako wewe, usisikie ya wanadamu wewe,
unaona.
Ile swala ulioniambia kwamba niende nikamshauri mama yangu twende
usisikie ya
Inakuwa.
kwa mwenyekiti, tumefanikisha 100%.
Ah, kweli?
Mpaka unavyoniona na sasa hivi, kwani uniangalii? Najihisi tulipopata na nini mwafaka wa hili swala, najihisi kama nanenepa hivi kati sigara.
Nakuona. Kwa hiyo mwenyekiti amewaelewa kabisa.
Ametuelewa na tumefanikisha jambo letu. Sasa hivi tuna haki ya msingi kumiliki ile na kumiliki yale mashamba na mali zote. Na wale kuhusu ba mdogo zangu wote amewekwa chini ya ulinzi na wakaelezewa na wakakiri kosa na wakasamehewa. Tumewasamehe. Kwa sasa hivi tupo na amani kabisa na mama yangu. Yaani kwa ninavyojisikia mimi, sio niende nikanunue soda ya baridi kwanza nikajimwagilie.
Sasa nakushauri rafiki yangu.
Nishauri mwanangu.
Wewe hapo inabidi uzitunze sasa hizo mali za baba yako, unasikia?
Nakukubali kwenye ushauri
Wewe inabidi uzitunze maana wewe ndio kijana pekee hapo nyumbani.
kabisa.
Kwa hiyo nakushauri rafiki yangu. Unajua nikusimamisha pale mama yako asija akaja kutukana. Kwa hiyo mimi naona tutazidi kuongea au?
Asante mwanangu.
Haya.
Nakukubali mwanangu.
Haya poa.
Wewe ndio bwana mipango. Haujawahi kukosea kwenye ushauri.
Au sio?
Haya.
Nakubali sana.
Haina kuelema. Baridi. Mama.
njoni tusemezane, yeye mweleze shida zako wewe, asema njoni tusemezane, Yeye Bwana, mweleze shida zako wewe.
Mama.
Sasa maona yamebomoruka wadogo zangu. Kilichoniudhi ni kwamba nyie mnaniachia mimi mtihani. Yaani kweli mdogo wangu wewe yaani ndo wa kuniambia kwamba ni mimi kweli?
Unajua huyu kaka huyu ni mdogo bado anaogopa. Kwa hiyo pale mwenyekiti alipomtokea alikuwa ameshashtuka ndo akayaboronga ya.
Sange kusema hata bora wewe. Kwa sababu wewe ndio ulikuja pale, mlikuja pale, sasa mliyaotoa wapi yale mawazo?
Asinge nisema mimi kwa sababu wewe mkubwa ulikuwepo.
Au angalau asingesema ya mwisho, tungesema kwanza.
Hivi mnaonaje tukienda kwa mganga angalau tukapata dawa ya kuwadhibiti wote, ili mradi tupate shamba ile na mali.
Tumfukuze kwa dawa, tuende kwa mganga.
Kwa mganga.
Mwenyewe naweza kuwezekana.
Hiyo basi, unajua mganga yule anatibu. Yule mganga anatibu.
Habari zenu?
Salama mheshimiwa.
Naona mpo mmekaa kikao kidogo.
Hapa unajua mdogo wetu huyu na kijoka, yani kijoka, yani nani anasokota tumbo.
Hivi nyinyi juzi mmetoka ofisini kwangu pale. Niliwapa hoja juu ya hili swala. Lakini mpaka sasa hivi bado mnaendelea na ushirikina, mnapanga mambo ya ushirikina kiganga tu.
Unajua mwenyekiti,
Taarifa zenu nimezisikia. Ila nataka niwaambie kitu mfahamu. Mipango mnayoipanga na malengo yenu hayatakuwa. Tambua kwamba mlipokuwa ofisini pale alikuwepo mwanasheria. Nini maana alipokuwa ameshika simu? Aliwarekodi taarifa zenu zote anazo. Kwa hiyo mkijichanganya tu mkafurukuta, nyinyi mtaishia pabaya.
lakini mganga tulikuwa tunaongelea kuhusu tumbo la huyu mtoto.
Naondoka.
Mheshimiwa, mheshimiwa.
Inawezekana hapa.
Ninamshukuru Mungu. Asante Bwana Yesu, Muumba mbingu na nchi. Ninakushukuru kwa maana umeniwezesha kunifikisha katika siku ya leo. Niko vizuri wenye afya na njema katika jina lako Yesu Kristo. Uzidi kunibariki na kunitakasa katika jina lako Yesu Kristo, Muumba mbingu na nchi. Amen.
Odi.
Karibu.
Odi hapa.
Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu, karibu.
Asante.
Karibu kwetu.
Tumeshaketi.
Karibu.
Asante.
Karibia.
Sasa mchungaji, habari za hapa kwanza?
Safi, tunamshukuru Mungu. Kwa maana Mungu ametuwezesha.
Mko vizuri? Sawa.
Mungu ametukutanisha katika siku ya leo. Ni siku yenye amani na baraka.
Sawa. Sasa mchungaji, kilichonifanya niongozane na rafiki yangu nije hapa, rafiki yangu nishamsimulia yote. Kwa kweli namshukuru Mungu kama ulivyoniambia kwamba nimtegemee Mungu kwa kila kitu. Namshukuru Mungu. Mashemeji zangu wale ambao walikuwa wananisumbua sumbua, leo wamekiri kwa ulimi wao, wamesema hawatarudia tena, na mali zangu wameniachia. Nitaendelea kuishi na mtoto wangu. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Na leo hii naahidi hivi, nitaambatana na nyie bega kwa bega, nitakuwa na sali. Ndio hivyo mchungaji.
Asante. Asante, Mwenyezi Mungu amekuwezesha. Mungu amekubariki ukarudi tena. Kuna kaneno kanasema, mshukuruni Mungu kwa kila jambo.
Sawa.
Ni kama siku ya leo umepata baraka na neema, lazima umemkumbuka Mungu kumshukuru.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kumtumikia Mungu bali mwenyewe usikate tamaa.
Sawa.
Kumtumikia Mungu kuna vikwazo, kuna minyongorero, kuna visiki, kuna vigogo, yote changamoto mbalimbali zitakuja, lakini wewe mwenyewe uvumilie.
Sawa.
Ukivumilia utayashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nakwambia hivi, Mungu atakusimamia, ataendelea kukulinda kama siku alivyokuepusha kila majaribu yoyote ambayo yalikuwa yameonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na kuomba uje kanisani kesho asubuhi na rafiki.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Sasa nashukuru sana rafiki yangu, nashukuru sana.
Nami nashukuru pia maana nilikushauri ukanielewa.
Kabisa. Ila kwako nashukuru sana kwa kweli mchungaji, nashukuru sana sana sana.
Usishukuru mimi, bali mshukuru Mungu wako. Na Mungu amewezesha kuwaleta wachungaji hapa duniani kuwaokoa ambao watu wameshakuwa wamepotea.
Sawa. Sawa.
Ni kama siku ya leo umepata neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Tusimame tukaombe. Ee Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa uwezo wako na baraka, mwenye uzima na uwezo, mfalme wa falme, ukazidi kuonekana kutenda makuu na maajabu. Ni katika jina lako Yesu Kristo muumba mbingu na nchi. Amen.
Amina.
Mungu awabariki.
Jamani nashukuru sana. Nashukuru sana. Haya, ngoja sisi tuende.
Ni kweli.
Tunaenda tutarudi kesho basi.
Hai.
Wewe mwanadamu atakupotosha wewe, mwanadamu atakupeleka pabaya.
Kweli Mungu amesaidia. Mungu kwa kweli.
Wewe njoo kwa Bwana, sikia sauti ya Bwana inasema nini kwako wewe. Tulia, tulia kwa Bwana wewe. Tulia, tulia kwa Bwana. Hey, yeah. Wanadamu wana maneno mengi, lakini Mungu ana neno moja. Wanadamu wana maneno mengi, lakini Mungu ana neno moja. Hey, wanadamu wana maneno mengi, lakini Mungu ana neno moja. Wanadamu wana maneno mengi, lakini Mungu ana neno moja. Hey, wanadamu wana maneno mengi, lakini Mungu ana neno moja.
Asanteni kwa kuhudhuria mkutano wa leo. Mkutano wa leo tuna ajenda tofauti zitakavyo. Ya kwanza, kufungua mkutano. Ya pili, ulinzi na usalama. Wananchi oye! Na ya tatu ni kufunga mkutano. Namkaribisha mwenyekiti wa kijiji aweze kuendeleza mkutano huu.
Wananchi wewe, amani na maendeleo, Msheshe, mbona mmepoa wananchi?
Oye. Msheshe. Amani na maendeleo.
Wananchi wewe, amani na maendeleo, Msheshe, Asanteni sana.
Oye. Sheshe. Amani na maendeleo.
Mimi niliyesimama hapa nimesimama kama mwenyekiti. Nadhani wote mnanifahamu, hamna haja ya kujitambulisha majina. Nilichowaitia hapa kwenye mkutano wa dharura ni pamoja kama alivyosema mkatibu, kufungua mkutano na kufungua rasmi kuanzia hivi sasa. Ninaomba mtege masikio tusikilizane kwa ajenda mbalimbali zitakazoendelea. Hatuna ajenda nyingi sana. Ajenda inayofuata ni ya ulinzi na usalama. Kisha tutafuata ajenda ya kufunga mkataba. Nikirudi kwenye upande wa ajenda ambayo imetuleta mazingira hasa ni ajenda ya ulinzi na usalama. Ndani ya kijiji chetu watoto yatima pamoja na mama wajane na wagane pia. Lakini kuna watu wamejitokeza baadhi wakaenda kufanya matukio ya unyang'anyaji kwa mama mmoja mjane. Hili swala nimeamua niitishe mkutano ili yoyote anayejua kwamba anahusika na hili swala aweze kuacha haraka sana iwezekanavyo. Sina mengi ya kuongea zaidi. Ninaye mgeni rasmi, ni mwanasheria ambaye atatusaidia kutuelezea juu ya sheria inavyosema kuhusu hili swala ambalo tumelisimamia hapa. Ndugu mheshimiwa, karibu sana.
Asante. Mkutano oye!
Oye.
Mkutano oye!
Oye.
Lakini hapo hapo ningelipenda kujua kutoka nitoke kwenye ofisi bado waliendelea kumsumbua yule mama
Kiukweli mheshimiwa, swala la kumsumbua haikuendelea, lakini mimi kama mimi nilikuwa na pita pita zangu niliona wanaandaa mbinu nyingine ya kumwasi yule mama wale wale, lakini nikaona si vyema mimi nilimalize kama mimi, nikaitishe mkutano ili hata wananchi waweze kuchangia hoja mbalimbali.
wale wale. Asante. Sasa kwa mujibu wa sheria, naomba kila mmoja mmoja aamshe mkono na kuchangia ajenda juu ya hili jambo. Mwenye wazo naomba aamshe mkono. Mbona nyote kimya? Ina maana nyote ni wahalifu. Asante kwa kunisikia.
Asante sana. La kuongezea hapo ni kwamba wewe kakao mkubwa, wewe inaonekana wewe ndiye shinikizo mkubwa, na tunapoongea tunalenga hasa familia ya mama nani, anaitwa mama nani huyo?
Kwa mama
Anaitwa mama nani?
Mama Juvenali.
Wewe jina lako unaitwa nani? Huyu familia mama Jovinali, huyu mama mjana ambaye ananyanyasa. Wanamnyanyasa ni wewe, baba kaka yake mkubwa, sisi mashemeji yake mkubwa. Hizo tabia naomba muache haraka sana iwezekanavyo. Hii nimeongea mbele ya wananchi, si kwamba nimewaita mimi mwenyewe, nimeambia muachane na hizo taarifa. Ikiendelea, sheria itafuata mkondo wake. Wananchi, tumesikia?
Ndiyo mheshimiwa.
Tumesikia?
Ndiyo mheshimiwa.
Kwa hiyo kesho msije kaona nimechukua hatua za kisheria mimi kama mwenyekiti mkaja kunilaumu kwamba mwenyekiti anatuongoza vibaya. Hapana. Haki ya mtu lazima ibaki kuwa haki ya mtu. Tumeelewana?
Ndiyo.
Nafikiri kila mmoja ana gawio lake. Kabla ya mzee babu yenu, sijui niseme babu yenu, baba yenu nyinyi ajafa, kila mmoja alimpa sehemu yake. Na ndio maana yule aliyefariki alipewa sehemu yake akajenga, ile ilikuwa ni sehemu ya familia yake. Ile familia aliyoiacha ndiyo familia miliki halali ya zile mali. Nyinyi inakujaje tena kumnyang'anya? Kwa hiyo ninachokiomba, huo utapeli, unyang'anyi pamoja na udhulumaji uishe kwenye kijiji changu, sihitaji. Akijitokeza mtu yoyote akaenda kinyume na akafuata taratibu kama hizo, sheria haitamuonea haya. Mimi sifanyi kazi kwa kuangalia uso wala sura. Tumeelewana vizuri?
Ndiyo mheshimiwa.
Kuna mwenye la kuongezea hapo zaidi labda?
Asante, ni mimi yule.
Amsha, ongea.
Asante mwenyekiti na wananchi kiujumla. Asanteni sana kwa mahudhurio yenu haya, na nakiri mbele zenu, naona shemeji yupo, kuna mdogo wangu hapa, mwanangu, na mbele za mwenyekiti na mwanasheria na katibu wake, na kuahidi kwamba sintothubutu tena kufanya haya. Na nafikiri shemu, kuna mambo hakukuweka wazi, lakini kama jinsi nilivyokuambia pale awali kwamba mimi sikuhusika, bali hawa wadogo zangu ndio walikuwa wanahusika sana, lakini mimi nilibeba jukumu lao kwa sababu mimi ni mkubwa wao. Lakini naomba unisamee mwenyekiti, na hakikisha shemeji pamoja na mwanangu kwamba hakuna yeyote atakayekuja kujitokeza baina ya wadogo zangu mimi kwamba atakuja kutaka kuwadhulumu tena. Kwa hili na mimi nasimama mbele yako mheshimiwa mwenyekiti kwamba nitakuwa na wewe Bennett, chochote kitakachojitokeza mimi niko tayari kupa taarifa mwenyekiti. Asanteni sana.
Wewe ndiye mhusika mkubwa kabisa ambaye unasababisha hili swala. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mdogo wako akitoka hapa akasema anaenda kuvamia mji fulani, utamsupport au utampinga?
Nitampinga.
Kwa nini usingempinga, usingewapinga wakati wanaenda kufanya hili tukio?
Basi naomba msamaha mheshimiwa. Naomba mnisameheni mheshimiwa.
Kuna mwingine mwenye swali labda au?
Asante mheshimiwa, na mimi nichukue nafasi hii kama miongoni mwa kaka na mbele ya kumuomba msamaha shemeji yetu na mdogo wetu na mtoto wetu kwa ujumla, pia na nyie viongozi mliopo hapa mbele. Jambo hili lililotokea halitojitokeza tena. Ni msamaha tu, naomba mtuangalie, yani tusamee, tumekosea.
Basi sawa, bila kupoteza muda, nafikiri ndugu wananchi mmeyasikia maelezo yao walioyatoa. Hawa ndio watu ambao nimewaitia hapa ili muweze kusikia na kuona wale wahusika ambao nimeongea katika ajenda ya ulinzi na usalama. Ndugu mama muone wale, umesikia taarifa zao. Nendeni mkae pamoja familia nzima na mashemeji zako, usijenge kinyongo ndani ya roho yako.
Hapana.
Tumeliweka wazi ili swala tumeliweka kwenye uongozi. Mkae mkajadili kama familia mkayamalize. Yakishindikana, leteni taarifa kwenye ofisi ya kijiji tulisogeze mbele, tuone jinsi gani tutakavyosaidia ili tukulinde kama serikali.
Asante mwenyekiti.
Ajenda inayofuata ni kufunga mkutano.
Funga mkutano.
Nafikiri mimi nafunga mkutano au naahirisha mkutano kwa muda kama huu.
Asanteni sana mheshimiwa.
Asanteni sana. Kariani.
Shem, asante sana, leo tumekutana baada ya misukosuko yote hii, lakini leo nimekuja kitofauti kabisa na unavyonifikiria. Shem, lengo na dhamira la kuja hapa, nimekuja kukuomba msamaha. Ni kwamba changamoto zote tulizozipitia, iwe ni wadogo zangu au ni mimi, kwa hali yoyote, naomba unisamehe shemeji, kwa sababu nimetambua kwamba sikuwa katika nafasi ya moyo wako. Nimelazimisha mapenzi mpaka ikafika hatua nikaungana na wadogo zangu ili walau nikutetee ili upate nafasi hiyo, lakini hukukubali.
Shem, naomba unisamehe. Sijaja kimapenzi tena, bali nahitaji tuishi kama mwanzo tulivyokuwa, sio vya mapenzi wala sio vya nini, bali tushirikiane kwa sababu wewe ni familia yetu. Ndio hayo shemeji yangu. Yeah.
Basi hamna shida kama umejitambua, mimi nimekusamehe.
Kweli.
Alafu nina jambo jingine.
Jambo gani shemeji?
Mimi nimekaa nikaona unavyohangaika, nimeona unanipenda kweli.
Kweli.
Kwa hiyo nimekubali.
Kweli shemeji. Asante jamani. Kweli.
Kweli kabisa.
Unamaanisha? Nami nakuahidi nitakulea, nitakuheshimu. Na hata mdogo wangu yoyote akileta nyokonyoko, mimi nitaleta chokochoko.
Kweli.
Hello Tanzania. Kwa majina anaitwa Shabani Amadi, aka yangu ni Shebi. Mimi ni mwalimu wa KNMB Arts Group. Sisi ni wasanii upcoming. Tunaomba mtupokee. Msituchukulie kwamba sisi ni masuperstar. Yale mapungufu mtakayoyaona ndo tunayohitaji mshare na kutoa yale mawazo ili tuweze kurekebika. Na tunawapenda, na hawa wasanii ambao wamekuja wamepitia kwenye mikono yangu, na nawapenda sana. Kushukuru kamera wetu Simple D ambaye ametudirect pamoja na kutuonesha tuonekane kwa Watanzania wote kiujumla. Sina kingine zaidi ya kusema nawapenda. Iwapo movie ikiruka tu hewani, msisahau kushare, kulike, kusubscribe, kila kitu. Ina maana kwamba muoneshe kwamba mnatusupport. Asanteni sana.
Vipi wa Tanzania, mimi naitwa Tobias Alberi aka Tram MC. Nawapenda sana, naomba mtusapoti. Ndio tunaanza tunajitafuta, lakini Mungu ni mkubwa, tunaomba mtubebe pale mtakapoona madhaifu yetu, myapokee kama yalivyo na mcomment na kushare.
Hello Tanzania, mimi majina yangu naitwa Esther Matthews, aka yangu Big Mama. Nimeshiriki, nimecheza kama mjane. Naomba mnisapoti, mtusapoti sote kikundi, maana ndo tumeanza. Nawapenda. Mwah.
Aya. Kwa majina naitwa Florian Msha Stefano. Jina la kisanaa naitwa Mganga Ndayose. Kwenye movie nimecheza kama mganga.
Naam, niko mara nyingine tena.
Niko mbele yenu naitwa Double J kwa jina la kisanii na kwa majina yangu naitwa Juvenal Joseph. Nawapenda sana, endelea kutuangalia na tunawapenda sana.
Hey, chuma hicho hapo. Majina langu naitwa Amos Felix, aka yangu naitwa Dani.
Bwana, kwa majina naitwa Joel Steve Lepodi Steven, kwa jina la kisanii naitwa Lenodizo.
Bwana, vipi wa Tanzania wenzangu? Mimi kwa majina naitwa Julius Emily Charles aka kama J Simangwa. Ni mweka hazina katika kikundi cha KNB Arts Group. Nimecheza kama mwenyekiti.
E bwana, mambo vipi? Ni kwa mara nyingine tena unakutana na mimi, kwa majina yangu naitwa Nelson Alikadi. Jina la sanaa ninaitwa N Binzomani. Popote pale mlipo watazamaji, naomba mtusapoti, mtushike mkono. Atakapoiona hii clip au filamu hii yetu hii tuliicheza, naomba ashare kwa mtu mwingine. Asanteni sana.
Kwa jina langu naitwa Tobias Mugisha, jina la kisanii Mchungaji.
Mimi kwa majina naitwa Elijah Steven, jina la kisanaa niite Sengo Mani. Tunawapenda sana.
Mimi kwa majina naitwa Dennis Mombe Kiruka, si kwa jina la sanaa unaweza kuniita Minister.
Kwa majina naitwa Derek Sagonza Nazi.
Shamsia Musa Sadiki, lakini kwa jina la kisanaa naitwa Sukari wa Lembo.
Alex Philipo, kwa jina la kisanaa ukipenda niite Jaro.
Odeta Kelemesi, nawapenda sana.
Jacinta Charles, lakini kwa jina la movie ninaitwa Jenita, ninawapenda sana.
KNMB Arts Group oye!